Ya kwamba yeye anatenda, yeye anajibu.
That He is working miracles, that He answers our prayer.
Amen.
Amen.
Nilikuwa kuna dada yetu moja
There is one of our sisters.
alikuwa na katoto wake kagonjwa,
He had his child who was sick,
alikuwa ICU.
who was in ICU.
Monday, manake aliingia Jumapili,
On Monday, he entered on Sunday.
Monday nilisema sitatembea, nipumzike kabisa,
On Monday, I said that I cannot walk. Let me relax a bit.
lakini akaniita, nikapata call saa 2,
But he called me. I received a call almost 8.
nikajaribu kumwombea
I tried to pray over the child through the phone.
kwa simu, lakini vile mtoto alivyokuwa anapumua sikuweza, kwa sababu mimi ni baba, ninajua watoto wangu.
But the way the child was breathing, I was unable because I am a father. I know my children.
Nikasema pana, sitafunga moyo, ninaenda.
I say no. I cannot ignore, I'm going.
Nikaenda tena, nilienda mguu, nikaenda tu nikamwombea mtoto vile alikuwa anapumua.
I went there. I went by foot just to reach there, and I prayed over that child. The way he was breathing, people of God, let me tell you, if you are living today, if you are powerful, get a time to worship the Lord.
Watu wa Mungu, acha nikuambie, kama uko hai, kama uko na nguvu, pata muda wa kumshukuru Bwana. Usiangalie jirani, usiangalie jirani, kile unachofanya umegusa Mungu na anatambua kwamba kuna mtu anaelewa ya kwamba jinsi alivyo si ujanja wake, si nguvu zake.
Don't look at your neighbor. Don't look at your neighbor. What you are doing, you have touched the Lord, and he recognized there is somebody who understands that the way he is, not by his power.
Kwa hiyo Mungu atazidi kuwa mlinzi wa maisha yako, ili watu wajua kwamba alikuwa anaabudu haki na ukweli.
God will continue to be the protector of your life. For people to know he was worshiping in spirit and truth. Amen.
Lakini wingi wetu tuna kiburi ambayo shetani ameweka, haujui kwamba shetani anakuumiza, haujui.
But many of us, you don't understand that the devil is hurting you. You don't know.
Ukifika kuomba unasikia mwili wako ni mzito tu, unaona kama hauvijui, kama hauna maneno.
When it is the time to pray, you feel that you are heavy. You know how you think you don't know how to pray. You don't know, you lack words.
Ukifika wakati ya maabudu unaona kwamba unasumbuliwa.
When the time of worship comes, you think that you are disturbed.
Ukifika ya sifa unaona kwamba unalemewa.
The time of praise, you think that you see that you're being overtaken.
Lakini
But
Mungu akuwezeshe.
may God make you able.
Ule dada alikuwa kila wakati anatuma message, papa, papa.
The sister was every time texting, saying, Papa, Papa.
Inabidi kwa siku nimtembelee mara 2 ama 3,
I was forced to visit him 3 or 2 or 3 times daily in the morning.
na kiasubuhi nisipoenda mchana, jioni.
When I don't go there daytime, I'm forced to go in the evening.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Lakini
But
ikafika viwango vya kampeleka ICU.
it reached the time to be taken to ICU.
Ule mzee walipiga risasi alikuwa amelazwa pale na yeye mtoto pale.
The one who was shot was sleeping there, admitted, and the child there.
Alikuwa anaingia tu, naombee mtoto.
I used to enter. I pray for that child, people of God.
Watu wa Mungu, mtoto anateseka, hajafanya dhambi.
The child was suffering. He has not sinned.
Wewe na mimi tunamdanganya Mungu, tunafanya dhambi.
Me and you, we are lying to God. We do sin.
Mungu anapoangalia haone vile tumevaa smart, lakini anaona uchafu.
When God examines, He never sees the way we are smart, but He sees filthiness in us.
Lakini magonjwa inakuja, ana protect, anaiprotect.
But when sickness comes, He protects us. He protects our lives.
Accident inakuja, anakuprotect.
Accident comes, He protects us.
Wajambazi wanapopanga mikutano yao, wewe uonekane kwa picha zao, ya kwamba jina lako ionekane kwa picha zao.
Thugs come when they plan their meetings, you are not in their picture. That your name to be seen in their picture.
Huyu Mungu utamwabudu namna gani?
How can you worship this God?
Amen. Huyu Mungu utamtumikia namna gani?
Amen. How can you serve the Lord?
Ina uhakika leo utabarikiwa.
I'm sure today you're going to be blessed.
Amen.
Amen.
Nafurahi kijana wangu moja,
I'm so happy one of my sons, when we were speaking together,
tulipokuwa tunaongea na wao, nadhani ni waimbaji, sijui ni siku gani,
I think they are worshippers, one of the worshippers.
akaniambia kitu kilinigusa.
He told me something which touched my heart.
Akaniambia, papa, unajua wewe uko tofauti, mahubiri yako yako tofauti, kwa sababu hata ukichukua muda mrefu, lakini mtu asipobadilika, aule ni kichwa mawe, ama ameshakufa, lakini wameacha tu, endelee.
He told me, Papa, you know, you are different. You are preaching are different. Because even if you take long time, but if somebody does not change, that is stubborn, or is already dead, but just has.
Amen. Si ni ukweli?
Mnajua kwa nini Samson alikuwa karibu na mimi?
Do you know why Samson was near me?
Ndio ninawaambia siri yangu, kwa sababu wengine wanaongea vitu mingi hawajui, lakini najiachilia wazi.
That's why I'm telling you the secret. Because many, many are speaking, they don't understand. But I'm giving it out.
Kwa nini Samson, Lydia walikuwa karibu na mimi?
Why Samson, Lydia, they used to be near me?
Kwa sababu ni watu wako wazi.
Because they are people who are open.
Unaona, kuna watakatifu hapa,
You see, there are saints here.
lakini wao wanaongea mabaya yao.
They speak their evil.
Unajua, kama unapata ujasiri kuambia baba yako wa kiroho ukweli wako, sasa mimi nitaona nini?
You know, if you are bold to tell your father spiritual, your truth, but what can I hide from you?
Nitakuficha nini? Heri uko karibu ni kuprotect.
It's better you become near, I protect you.
Sasa kama wewe ni mtakatifu, sina shida na wewe kukulinda, kwa sababu si umeshajua.
If you are holy, I have no problem with you to protect you because you know.
Samson alikuwa anavuta bangi sana, wakati ingine anakimbia, anakuja papa kanisa, papa, hii kitu inanikujia tena
Samson, other time, he runs. He comes to church. Papa is coming to me again. I feel the thirsty of smoking again.
kabisa, ninang'ang'ana sana. Hata hivi nimekuja, ilikuwa inanituma niende tu nivute hata mara moja tu ndio nipate amani.
And the way I've come, it was sending me to go and take.
Sasa huyu mtu nimwache?
Can I leave this person?
Licha wanasumbuliwa, akipita huko kuja wakubwa wake wa kazi ndio usiseme.
When they pass,
Ndio wengine ni wateja wangu wa best, kwa sababu wanawinda.
Amen. Because they are looking after.
Kivika shati ni 600, chukua hata 20, tafutia hata 20. Sasa mimi nikataa pesa?
Amen.
Ha? Hasa anakuja papa, papa.
Now, they come every time, Papa.
Sasa wingi wanapokuja wanasema niko na papa, wanaogopa kwa sababu hako na papa.
When many are coming, they are afraid.
Sasa niache enda kanyaga waya,
Can I allow them to go?
mimi ni baba.
I'm a father.
Amen.
Amen.
Ninafanya kazi ya Mungu kwa faida ya nafsi.
I'm doing the work of God for the benefit of the souls.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Ndio kwa maana nimewinda mwingine ndio huyu.
That's why there's another one there.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unapoona huduma ninatafuta wale ambaye hawajui, lakini wameamua kubadilika, wameamua kufuata Mungu, wanakubali kusema yale yako ndani ya mioyo yao.
When you see the ministry, I'm looking for those who don't know. But they have decided to change. They have decided to follow God. They accept to say whatever is in their heart.
Kwa hiyo wanaitwa wana.
Now they are called sons. Amen.
Wengine ndio hawa
Amen.
walipokuwa wanakuwa Wakristo wa kiburi, aliumia.
Amen.
Lakini wakati alipotambua baba huyu haongee sana, hana kimbelembele, kwa sababu nikifanya kimbelembele ninatafuta pesa.
Amen.
Lakini ninapokuambia ukweli, sina lazima na pesa yako, niko lazima na moyo wako, nikulee kama mwana, nikutume kama mwana, wende upresente baba yako.
Amen. Yes. To train you as a son, to send you as a son. To go and present your father.
Yes.
Oh, yes.
Kule utakoenda wataona Dudu.
Amen. Wherever you go, they'll see your father.
Nikikulea vibaya watatusi Dudu.
When I train you in a wrong way, when I train you well, they'll praise me.
Nikikulea vizuri watasifu Dudu.
Amen.
Sasa mwingine ndio huyu kiongozi ya waimbaji.
Now, there's another one there. Worship leader.
Nilimwambia sauti yako fanya hivi, akanisikia haraka, akatumia, hakuna kitu, tumebishana, si ni faida yake.
I told him your voice, do like this. And he heard me. And he applied. We have not contented for the benefit.
Sasa namtumikia Mungu kabisa,
He's serving the Lord fully.
na siumize kichwa.
He does.
Anajua kujishusha mbele ya waimbaji wenzake,
He knows how to humble himself before his worshippers.
na ninaona amani kabisa, ninaona utiifu kabisa, ninaona umoja kabisa, ninaona upendo kabisa, kwa sababu mahali pana mabishano hapana maendeleo, mahali pana ugomvi hapana kujenga.
And I'm experiencing peace. I'm experiencing obedience. I'm seeing unity. I'm experiencing love. Because where there is a content, no progression. Where there is quarrel, no edification.
Kama unataka ujue, uulize mainchi ambayo iko na vita uone maendeleo yao.
If you want to know, ask the countries experiencing battle to see their progression.
Umeshawahi kuuliza?
Have you ever asked?
Kama uulize, uniulize mimi.
If you haven't, ask me.
Amen.
Amen.
Nchi ambayo ina vita
The country is experiencing battle, no progression.
hakuna kujenga. Ni kumaanisha kwamba tukikuwa katika huduma moja, katika umoja, tutazidi kugrow.
It means that when we are in one ministry, one unity, will continue to grow, kukua.
Eh?
Matendo itazidi kuonekana.
Action will continue to be seen.
Hatutaforce kitu.
We never force anything.
Si Mungu awabariki.
Amen. May God bless you.
Nilikuwa nahisi hiyo kitu niongee, niguse moyo wa mtu.
I was feeling to speak something, to touch somebody's heart.
Sitakuwa poa.
It will be okay.
Niguse moyo wa mtu.
To touch somebody's heart.
Na niko lazima na watoto.
And I'm in need of sons.
Ninajua maisha ya watu, lakini siwezi kuongea, siwezi kusumbua mtu.
I know people's life, but I cannot speak it out. I cannot disturb somebody.
Mtu mzuri ni ule anaokuja, ninahitaji msaada.
A good person is the one who comes. I am in need of help.
Si ni hivyo? Pigie Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Ulize jirani wako, umekasirika?
Ask your neighbor, are you angry?
Umuulize tu, umekasirika? Mwambie cheka kidogo, cheka kidogo. Tu papa anacheka, angalia papa anacheka na wewe cheka kidogo.
Tell your neighbor to love a bit, to love a bit, to love a bit, love a bit.
Muongeleshe tu, kwa nini wao ongeleshe?
Speak to your neighbor, speak to your neighbor.
Mwambie cheka kidogo, smile kidogo. Usicheke sana.
Ask your neighbor to smile a bit.
Hakuna pesa wanapeana. Cheka tu kadogo tu kadogo. Kwa nini wewe umecheka sana? Mimi nimesema kidogo.
Amen.
Hallelujah. Yes, ninataka nikufunze kitu.
I want to teach you something.
Nadhani kuna mjumbe Mungu alinipa.
There is a message God gave to me.
Tuliongea na watu wa Mungu vitu vitatu.
There are three things we are speaking on Wednesday,
Wednesday vinavyokuingiza katika baraka mwaka huu,
which makes you to enter in the blessing this year.
na sitavigusa kwa sababu wale walikuja walipokea.
And I'll never touch on it because those who attended, they received.
Na Friday tuna malango 12 ya roho ambayo inasababisha Mungu aingie ikaa ama shetani ingie ikaa.
And on Friday, there are 12 doors, spiritual doors, which causes God to come in you and dwell in you, or the devil to come and dwell in you.
Na tukasema vitu vitatu, hatukufika hata tano, na neema ya Mungu ikashuka, tukafanya maombi.
And we spoke about three things. We never reached on point number 5, and the grace of God operated, and we prayed.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nang'ang'ana niendeleshe na hilo mjumbe.
Now I was struggling to continue with the message.
Nadhani jana nilikuwa na mtumishi wa Mungu usiku kwa ofisi.
Yesterday night we were together with the servant of God.
Kamwambia ninang'ang'ana sana niendeleshe hiyo vitu, lakini naona Mungu amenitoa, ananipa mjumbe mwingine.
I told him that I am struggling to continue with those things, but God has taken me away from them. He gave me different message.
Nimeng'ang'ana sana, lakini ninataka tu niweke hiyo mjumbe ili kwa wiki tuzidi kuendelea na malango, yatakusaidia sana.
I've been struggling, but I want to place the message so as through the week to continue with the doors. It will be of help to you.
Amen.
Amen.
Yatakusaidia sana.
It will be of help to you.
Lakini mjumbe wa leo ndio utakuingisha ukuwe na kiu ya kujua zaidi.
But the message of today is the one that will take you to have the thirsty to know more.
Ninapozungumzia kuhusu watoto, ni wengi, mko wengi hapa.
When I speak about sons, there are many. You are many here.
Wale wananiambia mambo yao.
The one who share out their issues.
Mko wengi, siwezi kuwataja.
There are many.
Mko wengi.
I cannot mention you.
Amen. Ndio kwa maana ninawapenda sana.
Amen. That's why I love you so much.
Ndio kwa maana ninawaamini sana.
That's why I trust you so much.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Listen, man of God.
Kishina chetu ambacho ni cha mwaka ni msimu ya mruko wa mafanikio.
Our theme, which is the yearly theme, the season of quantum leap of prosperity.
Sasa, kakishina kadogo ambayo ninachokupa leo
Now, a subtopic that I'm giving to you, it says,
inasema uko
where
ninaweza kusema nini? Uko chombo pine ya reserve, inaweza kuita nini? Pine ya reserve, chombo kinachoweka ili kikuje kusaidia wakati ya matokeo ya shida, ya jaribu, ya mvita. Inaitwa nini? Kama inaitwa nini? Si unaona kama mguu ya gari,
Spare tire.
Spare
Tire.
Ile ambayo wanaotunza wakati ingine inapata shida, ndio watakukumbuka wewe, ndio watakuchukua wewe.
When the other one is tire burst, that's when you'll be remembered. They'll take you.
Eh? Sasa inaitwa
Spare.
ni spare, lakini si hivyo. Ninataka nisikie vizuri kwa sababu nimesema kwamba ni chombo kinachowekwa ili kitumiwe wakati ya matokeo.
It is a vessel which is preserved so as to be used the moment of results.
Eh? Akiba yendi, akiba yende, maanake hata pesa unaweza kusema na akiba. Sasa yeah, inasema chombo pneu de reserve, chombo Kinachosaidia wakati ya kitukio ya amen ni kumaanisha vile uko pale, wewe uko chombo ambacho Mungu ameweka kwa kusudi fulani.
You have the vessel which God has kept for a certain purpose.
Amen.
Amen.
Unisikilize vizuri, uandika vizuri vile Roho Mtakatifu atakuwezesha, kwa sababu mimi nikiweka kwa lugha yangu ambayo ninayoandika hapa hautanielewa vizuri, lakini Roho Mtakatifu akuwezeshe zaidi wale wanaoandika.
Listen attentively. Write it well the way Holy Spirit will make you able. When I put in my own language, which I'm writing here, you cannot understand. But the Holy Spirit to make you able, especially those who are writing.
Mungu wangu awabariki sana.
My God to bless you.
Hawa ni wanaita wana, wanaiba akili za baba, wanaongeza kwa akili zao.
Those who are called sons. They take, they add to them.
Ha? Wewe ni chombo
You are the vessel
ambacho Mungu ameweka kwa kusudi lake, si ni hivyo?
which God has placed for his purpose.
Kama vile ndugu alisema akiba, si wewe unaweka akiba kwa kusudi lako eh?
Is it so? As a
Wa kwamba nikipata vitukio fulani hiyo pesa itanisaidia.
That when incident arises, that man will be of help.
Sasa wewe pia uko akiba ya Mungu, si ni hivyo? Hapo iko inaweza kuwa poa ya wewe sasa uko akiba ya Mungu, manake Mungu amekuweka.
So, you are the savings of God. God has kept you when you are drunkard.
Hata ulipokuwa mlevi Mungu amekuweka.
God has been protecting you.
Hata ulipokuwa msharati Mungu alikuweka.
When you used to fornicate, God never accepted you to die.
Ndio kwa maana Mungu hakukubali ukufe. Amen.
Amen.
Lakini
But
akianza kukutumia watu watashangaa.
when he starts using you, people will be amazed.
Bado Mungu amekuweka kwa viwango vyote.
Still, God has placed you in every level.
Ninaanza sasa. Chombo chochote ambacho Mungu ameweka kusudi lake
Any vessel which God has placed for his purpose,
kina dhamana kwa Mungu.
it has value to God.
Ukiona mtu analala,
When you see somebody sleeping, I request you,
ninakuomba ule anaopiga mtu anaolala, ninampa 500.
if you tap him, if you tap the one who is sleeping, I'll give you.
500 ama 1000? 500. Ukiona mtu analala, wewe mchape tu direct 500 yako iko.
If you see somebody sleeping, tap that person, I'll give you 500.
Wewe fanya hiyo kazi. Hawezi kufanya kazi ya bure, inatakiwa malipo.
You are supposed to be paid after working.
Mpatie tu ilie, sisi wote tuangalie 500, kwa sababu unampiga 5, 500 yako iko inakufuata mahali uko. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Chombo chochote Mungu anachoweka
Any vessel which God places,
anachukulia na dhamana, ina dhamana.
he take it as valuable.
Ambia jirani wako, mimi ni wa dhamana.
Tell your neighbor that I'm so valuable, I'm precious.
Mwambie tena, mimi ni wa maana sana. Mungu abariki mtu.
God never blesses somebody.
Hiyo Friday niliwaambia Mungu abariki mtu, lakini Mungu ubariki jina.
I told you on Friday, God never blesses somebody, but God blesses the name.
Amen.
Amen.
Mungu abariki mtu. Mungu anabariki jina ambayo umebeba.
God blesses a name which you are carrying.
Kwa hiyo ninapozungumzia kuhusu majina,
When I speak about names,
inaweza kuongelesha majina kwa aina mbili.
I can talk about names in two ways.
Ninaitwa Muyaya.
I'm called Muyaya. It's called Muyaya.
Hiyo Muyaya, kuna yule mtu ambaye walinipea, si kuna tabia yake.
That Muyaya, there is somebody who
Saa zingine tabia yake inaweza kuingia ndani mwangu,
is carrying his character. That character, it can enter in me.
na kuna jina ingine ambaye ni ya maisha.
And there is another name which is for life.
Amen.
Amen.
Unaweza kuita daktari, ni jina.
You can be called a doctor. It is a name.
Amen. Kwa sababu jina hiyo inakupa maisha.
Amen. Because that name gives you life.
Unaweza kuita mwalimu,
You can be called a teacher.
ni jina, sababu hiyo jina inakupa maisha.
It is a name. Because that name will give you life.
Unaweza kuita pastor, ni jina, na hiyo jina inakupa maisha, inakuheshimisha.
You can be called a pastor. It is a name. And that name will give you life. It will honor you. Amen.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Unaweza kuita boss, na ile boss tunajua maisha unayo.
You can be called boss. And the boss, we know the life you have.
Asante.
Thank you.
Kuna watu wanaandika vizuri, si hapo ni vizuri, nawapeleka polepole Ili nikichamuke, hata nikitoa suti usijiulize maswali.
Are people writing? Amen.
Swali ni moja.
The question is only one.
Unaitwa nani?
What is your name?
Hiyo tu.
Only that.
Sisi wote kanisa la Cornerstone Ministry Soweto, kila mtu anaitwa na jina lako, si jina langu.
We all the Cornerstone Church, everybody is called according to his name, and we don't share.
Amen.
Amen.
Lakini tumekutana katika hii nyumba, hiki nyumba hii.
But you are met in this house.
Lakini unaitwa nani?
But what is your name?
Kwa hiyo usicheze na jina lako.
Don't joke with your name.
Na wewe ndiye mmoja wao ambaye Mungu atenda kubadilika, kubariki jina lake.
And you're one of them who God is going to bless your name. Amen.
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 Mumuulize tena jirani wako, unaitwa nani?
Ask your neighbor again. What is your name?
Ninataka nikupe mfano kidogo
I want to give you an example
kwa mtu anaoitwa Noah.
to somebody's called Noah.
Si Noah? Yeah. Noah,
No?
Mungu
God
alimwambia chukua vitu viwili viwili,
told him to take two things, pair, pair, which are unclean and the clean one,
vizuri na vibaya. Eh? Weka wapi?
to place in the ark.
Kwa safina. Sasa mali mimi nilipo,
Now, where I am,
wakati Noah anataka sasa ajui ya kwamba mvua imeisha, maji imekauka, alituma nini?
well, the moment Noah want to know that rain has ended, water has dried, he sent a raven.
Kunguru. Amen.
Amen.
Mumwache tu, mumwache, mumwache. Hawa ndio wahubiri. Ukiona mtoto anakuja kucheza kwa madhabahu wakati kama huu, kile tunakataa sumbue. Sasa wewe umniangalie.
Now look at me.
Mumwache huyu, nina kusudi nimesema mumwache. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Munisikilize mtu wa Mungu.
Listen, people of God.
Alituma nani?
He sent a raven.
Kunguru. Lakini wewe na mimi tukiangalia kunguru ni ndege mbaya.
But me and you, when you look upon the raven, it is an unclean bird.
Nani anakulaka kunguru?
Who uses it as a meat?
Nani anakulaka kunguru? Haijalishi jina umepewa, haijalishi jina umepewa, lakini wewe ni chombo ambacho Mungu ameweka ili atumie kwa kusudi lake.
It doesn't matter the name you are given. It doesn't matter the name you are given. But you are the vessel God has placed so as to use for his purpose. Amen. It doesn't matter if you are drunkard.
Haijalishi kwamba ulikuwa mlevi, wewe ni chombo Mungu aliweka ili aoneshe kwa wakati wake.
You are the vessel God placed so as to show in his time.
Nani anaweza kula kunguru?
Who can eat a raven?
Lakini Noah akaona wewe si wa maana, kama ni kufa enda huko.
But no, that you are not important. If it means to die, go and die.
Akatuma kunguru.
He sent a raven.
Kunguru ilipoenda ikaangalia, haikurudi.
When it went, it looked. It never came back.
Hey. Aya, kuna watu ninawapa unabii.
There are people I'm giving prophecy.
Kunguru hakufanya nini?
The raven never came back.
Haikurudi. Noah akakasirika, akasema njoo kwa maana Mungu alisema kwa meli, kwa safina, uweka tena na ndege mbaya na ndege mzuri.
Noah became angry and said, that's why God said in the boat, in the ark, even unclean, unclean birds.
Nimetuma kwanza mbaya, unaona ubaya wake.
I've sent the unclean. You see its filthiness.
Hey, sisi watu tunahukumu eh?
We people do judge other people.
Mtu wa Mungu, usiangalie wanaokuhukumu.
Man of God, don't look upon those who condemn you.
Wewe ni reserve ya Mungu.
You are the reserve of God.
Haya, ndio lugha mzuri.
Amen.
Wewe ni reserve ya Mungu.
Amen. You are the reserve of God. Amen.
Ha? Wewe ni chombo ambacho Mungu amewekesha ili atumie kwa wakati.
You are the vessel God has placed so as to use in his season.
Usiangalie madharau ya watu.
Don't look upon the despisement of people.
Kunguru
Raven
ameenda.
is gone.
Noah anasema wewe enda tu, sababu wewe ni mbaya, ndio kwa maana nilikutuma haraka.
You just go. Because you are not. That's why I send you first.
Lakini Biblia ilisema kwamba katika meli, katika safina waliweka mwanaume na mwanamke.
But the Bible says that in the ark, was a male and female.
Sasa kunguru ilienda, nadhani ni mwanaume alienda, mwanamke alibaki.
The raven went. I think it was a raven.
Sijui kama alibaki na mimba Kenda mama, nikumaanisha kwamba huyu mama alibaki alipoteza mzee wake kwa sababu hakurudi.
Because he never came back.
Kumbe ule aliyoenda kuna mahali ameenda kuikaa ili Mungu akuje kumtumia kwa wakati ya chombo chake, kwa wakati ya nabii wake, ya kwamba kunguru mimi nitakutumia.
The one who went, there is a place he has gone to dwell. God to go and use in the time of his season, in the time of his prophecy, that a raven I'll use you.
Haijalishi aliyokupuuza wa kwanza, lakini mimi nitakutumia kwa ule anokuwa mtumishi wangu.
It doesn't matter the one who ignore the past, but I'll use you to the one who is my servant.
Wewe utamletea chakula, kwa maana hata kukula wewe, lakini atakula kile wewe utamletea.
You will bring food to my servant. He never eat you, but he will eat the food that will bring to him. Amen.
Ya, ninataka uchamuke kidogo.
Amen. I want you to boil a bit.
Haijalishi jina lako, umuulize jirani wako unaitwa nani?
It doesn't matter your name. Ask your neighbor, what is your name?
Inaweza kuwa walinipanga jina ya mlevi, lakini haina shida, haina shida.
Maybe you are given a name, drunkard, but no problem. No problem.
Mimi ni reserve ya Mungu.
I'm a reserve of God.
Amen. Mungu atakutumia.
Amen. God will use man of God.
Mtu wa Mungu, usiangalie waliokudharau wa kwanza.
Don't look upon who despise you at first.
Wewe ni reserve ya Mungu.
You are the reserve of God.
Wewe ni reserve ya Mungu.
You are the reserve of God.
Wewe ni reserve ya Mungu.
You are the reserve of God.
Mungu atakutumia kwa kusudi ya jina lake.
God will use you for the purpose of his name. Amen.
Noa akatuma wapi?
Noah sent the second bird.
Akatuma jua, ni jiwa. Jiwa. Jiwa ikaenda.
He sent a dove.
Jua ikaenda.
It went where it was sent to.
Ikarudi.
It came back with a message.
Kamwambia Noa, bado maji iko, kwa sababu alirudi na alama.
He told Noah, still there is water. Because it came back with a sign.
Kwa sababu
Because the dove, its work, it is a mark.
jua kazi yake ni alama. Kazi yake ni alama.
Amen. Its work to come with a mark.
Alipompa alama,
When the mark was given, Noah said, wait a bit.
Noa akasema ngoja tena, miezi itoshi.
For some months too.
Miezi ilipotosha akamtuma, jua ikaenda, haikurudi tena.
When the months were, he sent him again. It went. It never came back.
Noa akaelewa ya kwamba hii alama nimeona sasa, maji imekauka.
Noah understood that the mark that I'm seeing now, the water is dry.
Kumbe jua ilipoenda ilikuwa na kusudi.
So, when the dove went, it had a purpose as to why.
Kuna watu hawataki kunipe mee.
There are people who don't want to say amen.
Kuna watu hawataki kunipe mee.
People don't want to say amen.
Usisarau jina lako.
Don't despise your name.
Kama mtu amekudharau, jiamini wewe ya kwamba mimi ni reserve ya Mungu.
If somebody despises you, believe in yourself that I'm the reserve of God. Amen.
Kuna watu wamekuweka kwa hatari.
There are people who are blessed you.
Kuna watu wanatembea na jina lako kwa hatari.
They are walking with your name.
Acha nikuambie.
Let me tell you.
Acha nikuambie.
Let me tell you.
Kuna watu watatembea na jina lako kwa ajili ya accomplishment, kwa ajili ya utimilifu wa neno la Bwana.
The people will walk with your name in order to complete completion of God's word. Amen.
Ilipofika wakati ya Eli ako lazima na chakula, Mungu alitumia kunguru.
When the time came, the time of Eli, he was in need of food. God used a raven.
Mungu alitumia kunguru.
He used a raven.
Mungu alitumia kunguru.
He used a raven.
Mungu atakutumia wewe ambaye aliyodharauliwa ili uhubiri injili yake, upeane chakula ya uzima, upeane chakula ya uzima.
God will use you who despised just to preach the gospel, to give food of life. To give the food of life.
Angalia, Elia alipokula chakula ya kunguru ndipo alifanya maombi siku 40.
Now look, when he ate the food from raven, that's when he prayed for 40 days.
Kwa hiyo jina lako inaweza kudharauliwa, lakini Mungu akitaka kukutumia ukihubiri, kuna watu 1000 wataokoka, kwa sababu si kwa ajili ya jina lako, lakini kile Mungu ameweka ndani mwako.
Now your name can be despised, but if God wants to use you, when you preach, there are 1,000 people will be saved. Because, not because of your name, but what God has placed in you. Amen.
Jua ikaenda, inatakiwa jua,
It went, the dove,
kwa sababu ni reserve ya Mungu, ikuje pia ijipresent wakati Yesu Kristo anapobatizwa, yeye anakuja na alama ya kuonesha ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
because it's a reserve of God, to come and present itself. The moment Jesus Christ was baptized, he came with a mark to show that this is the Son of God, this is the sign, Holy Spirit has come down, heaven is open, because the dove, its work is to present a mark of peace.
Alama ndio hiyo, Roho Mtakatifu imeshuka, mbingu inafunguka, kwa sababu jua kazi yake ni alama ya maa.
Amen.
Sisi wote tuko katika safina, lakini hatuna majina namna moja.
We are in the ark, but we don't have one name.
Hatuna majina namna moja.
We don't have one name.
Hatuna kazi namna moja.
We don't have one Everybody has got his assignment.
Kila mtu Ana kazi yake, kila mtu ana jina lake.
Everybody has got his name.
Ulize jirani wako, unaitwa nani?
Ask your neighbor, what is your name?
Kwa hiyo tabia yako haiwezi kunizuilia mi kuomba.
Now your character cannot hinder me to pray.
Matendo yako haiwezi kunizuilia mi kuomba.
Your action cannot hinder me to pray.
Tabia yako haiwezi kunizuilia mi kuomba.
Your character cannot hinder me to pray.
Tunaweza kuwa kwa ndoa moja, tunaweza kuwa kwa familia moja, tunaweza kuwa kanisa moja, tunaweza kuwa kwa vikundi moja, lakini hatuna jina moja, hatuna mwito moja.
We can be in one marriage, one family, one church, one group, but we don't have one name. We don't have one calling.
Kila mtu Mungu amemupa kwa kusudi lake.
Everybody God has given for his purpose. Amen.
Haijalishi,
It doesn't matter. It doesn't matter.
haijalishi. Pigie Yesu makofi mazuri,
Clap to Jesus.
pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Sasa kuna mahali ninafurahia,
Now there's a place that makes me to be happy,
kuna mahali ninafurahia ambayo tunaingia sasa hivi.
where we are entering now.
Kuna mtu anaoita
There is somebody who's called Zachary.
Zakayo, kwa kizungu tunaita ni Zashe.
Zashe.
Zakayo anaitwa nani? Zakayo. Zakis. Zashe. Zakayo. Nani anajua Zakayo?
Zachary.
Historia yake si Zakayo nyinyi mnaimbaka shuka kwa mti. Eh? Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Sio nyinyi mnaimbaka.
Not the one that we do sing.
Lakini leo inatakiwa ujue Zakayo.
You are supposed to know today.
Na Mungu anipe neema nikupe alama 6 ya kuweza kwa Zakayo.
May God give me grace to give you 6 marks to make that he applied.
Yesu Kristo ingie kwa nyumba yake.
God entered to his house.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Tuko wote katika safina, lakini tuna majina tofauti na hatuishi kulingana majina yetu.
We are all in the ark, but we have got different names. We don't live according to our names.
Aya. Unajua kuna watu hawajanielewa.
There are people who don't understand.
Hautaishi kulingana jina lako, lakini wewe ni reserve ya Mungu.
You never live according to your name, but you are the reserve of God.
Utaishi kulingana Mungu.
You live according to what God says.
Kuna vitu Mungu ameweka ndani mwako, wakati anapoanza kuonekana ndivyo vile vitu vitajiachilia.
There are things God has placed in you. When it starts to be seen by you, that's when the things will be released to work.
Unaweza kuwa mhubiri haujijui, unaweza kuwa nabii haujajijua, lakini kwa ajili ya kufika ile viwango utakuwa na vitu 6 ambaye nitakupa.
You can be a preacher, you don't know yourself. You can be a prophet, you don't know yourself. But in order to reach to that level, you'll have 6 things which I'm giving you now, which is in you, will spring out.
Kile kinachokuwa ndani mwako kitachipuka. Halo, halo, usiangalie nyuma.
Hello? Hello? Look, don't look backwards.
Liza tena jirani wako, unaitwa nani?
Ask your neighbor again. What is your name?
Sitaki niongee vitu mingi. Msomi atusomee kitabu ya Luka 19 1 hadi 7.
Luke 19, verse 1 to 7. Luke 19, verse 1 to 7. Can we stand up, please, to honor God's word?
Luka.
19
Luke chapter 19, verse 1 to 7.
1 hadi 7.
Kitabu ni Luka Mtakatifu mlango wa 19 mstari ndogo ni wa kwanza hadi 7. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Amina.
Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Unipate kwa makini sana.
Kwa sababu huu mjumbe ni mjumbe wa ukomavu kwa wale ambaye wanaokuwa na ukomavu.
Because this message is the message of maturity to those who are mature enough.
Usipokuwa na ukomavu hautaielewa vizuri.
Who are not mature, you not understand.
Huyu mtu anaitwa Zakayo.
This man is called Zacchaeus.
Zakayo kwa kilugha ya Uibrania
In a Hebrew language,
inaitwa mwanga, anaitwa
is called light. Is called
mpole.
a polite person.
Amen.
Amen.
Inaitwa amani.
He's called peace.
Maana yake ni mtu anokuwa si mbaya,
He's somebody who not an evil person, but
lakini maisha yake haikuendana na jina lake.
his life was not according to his name.
Zakayo alikuwa mnyang'anyi.
Zacchaeus
Mnyang'anyi.
was a thief.
Amen.
Amen.
Ananyang'anya vitu vya watu.
He kept on robbing people's belongings,
Amen. Lakini hakukuwa anaishi kulingana jina lake.
but was not living according to his name.
Ninafurahia aliposikia habari ya Yesu akasema jambo moja.
I'm so happy when he heard the news of Jesus, he said one thing.
Jambo aliyosema, sitaki Yesu anione, mimi nimuone Yesu.
What he said, I don't want Jesus to see me. I want to see Jesus. Amen.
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 Ninakupa vitu, ninakupa na kuelezea kisha nikupe vitu sita.
I'm giving you.
Sitaki nimuone Yesu, anione Yesu, ninataka mimi kumuona Yesu.
I don't want to Jesus to see me. I want to see Jesus.
Ni mtu wa aina gani?
Which type of a person he is.
Jambo la kwanza ambayo iliyompa ujasiri, hakuangalia mali zake.
First thing, which gave him courage, he never looked upon his wealth. Amen.
Hakuangalia mali zake.
He never looked upon his wealth.
Ya pili, hakuangalia cheo aliyokuwa nayo.
The second thing, he never looked upon the title that he had.
Wewe hauna na mali, hauna cheo, ni sababu gani haujajua Yesu Kristo ni mtu wa namna gani?
You don't have, you are not wealthy. You don't have a wealth. You don't know Jesus Christ. Is a type, which kind of a person he is.
Yeye hakuangalia udhaifu wake.
He never looked upon his weakness. Amen.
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 Hata kama mimi ni kafupi, hata kama mimi ni tajiri, hata kama niko na cheo, kiu yangu mimi ni muone Yesu ni mtu wa aina gani.
Even if I'm short, even if I'm rich, even if I have a title, my task is to see Jesus, which type of a person he is.
Kuna mtu ananielewa?
Is somebody understanding?
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is somebody understanding me well?
Kilichomfanya Zakayo ili afike kupanda kwa mti, unyenyekevu.
What made Zacchaeus to reach, to climb the tree, is humbleness.
Amen.
Amen.
Unyenyekevu.
Humbleness.
Mpendwa, wewe una mzuri, unajidanganya.
Brethren, you are not good. You are lying to yourself.
Kuna wazuri kukuliko wamekufa.
There are people who are good more than you, who are dead.
Wewe hauna mtajiri, wewe hauna chewi, hauna pesa.
You are not rich. You don't have a title. You don't have money.
Kuna watu na pesa kukuliko wanaacha vitu vyote kwa ajili ya kutafuta Yesu, kwa ajili ya kumjua Yesu ni mtu wa namna gani.
There are people who are wealthy more than you. They leave all things because of seeking Jesus. In order to know Jesus, which type of a person he is. Amen.
Zakayo, Zakayo, Zakayo akaacha vyote,
Zachary, Zacchaeus, Zacchaeus left everything
akasema mimi ninaenda, mimi ninaenda.
and said, I'm going. I'm going.
Zakayo
Zacchaeus,
akapanda juu ya mti.
he climbed the tree.
Zakayo akaikaa.
Zacchaeus dwelt there.
Ninafurahia kwa sababu aliingia kama mtu ako na kiwi, atatoka mtabie ya wingi.
I'm so happy because he entered, somebody was thirsty. He got out of the character of many people.
Kama uko kanisa hii, uko kwa wingi, wewe haujakuwa na kiu ya kumuona Yesu.
If you are in this church, you are in many people. You don't have that thirsty to see Jesus.
Kuwa upekee, anotembee upekee, upokee ufunuo wa Mungu.
Be lonely. The one who walks alone will receive the revelation of God. Amen.
Hello?
Hello.
Petro alikuwa na neema ya kutembea na Yesu.
Peter had the grace to walk with Jesus.
Judas alikuwa na neema ya kula na Yesu.
Judas had the grace to eat with Jesus.
Lakini Zakayo alikuwa na neema ya kumuona Yesu.
But Zacchaeus had the grace to see Jesus.
Unajua kuna watu ambao wamemzoea, ndio kwa maana jina lao haigusu, maisha yao Haibadilishi.
You know, there are people who are used. That's why their name was not touched or mentioned. Their life Never change.
Ukitamani kumuona Yesu ni mtu wa aina gani, shida zako, zambi zako, hata kama ni nyekundu litakuwa nyeupe kama vile ndugu alisema.
When you desire to see Jesus, which type of a person he is, your problem, your sins, even if it's red, become white, like the way the brother said.
Ili umtambue Yesu ni wa namna gani.
It's better you know Jesus, which type of a person he is.
Huyu ni mtu wa namna gani?
Which type of a person he is.
Yeye ashindwaki, hata kansa anamaliza.
He has never been defeated. He heals cancer.
Bora umtambue ni mtu wa namna gani.
It's better you know Jesus. Which type of a person he is.
Hali gani unaochukua, toka katika watu, toka katika vikundi.
Which step do you take? Get out of people. Get out of groups.
Mimi sitaenda kuhubiri.
I'll not go to preach.
Nani? Nani hapo hapo anahubiri?
Who is preaching?
Mimi siendi.
I cannot go there.
Hiyo kikundi ya waimbaji siwezi kuingia.
The group of worshipers, I cannot enter.
Ya waombezi. Nani kiongozi?
Who is the leader?
Kiongozi wa waombezi ni nani?
Who is the leader of intercessors?
Ni Pastor Dudu.
Pastor Dudu.
Siendi.
I cannot go there.
Hii. Hiyo.
That one.
Hakuna kitu. Mimi ninakwambia.
Nothing is there. I told you.
Siendi. Waimbaji, kiongozi ni nani?
Worshipers. Who is the leader?
Ni Pastor Dudu.
Pastor Dudu.
Kama ule huko.
If he's there, I cannot go there.
Mimi nataka kama Samson anakuja, ndio mimi nitaingia.
If Samson comes, that's when I'll enter.
Ninakwambia hawa watu ni vizuizi vya wewe kumuona Yesu.
I'm telling you, these people are hindrance for you to see Jesus.
Toka!
Get out!
Toka!
Get out!
Tafuta njia yako ambaye Yesu anapopita akuone jinsi ulivyo, akujue jinsi ulivyo.
Look for your own way. Jesus passes. To see the way you are. To know you the way you are.
Hata wewe ni kafupi, hata wewe ni dhambi, atakuita kwa jina lako.
Even if you are short, even if you are sinner, he will call you by your name. Amen.
Nipeme.
Say amen.
Hey, kuna watu wamezoea vitu vya maombi, wamezoea.
There are people who are used. The things of prayer, they are used.
Swali ninakuuliza, umemuona Yesu kama nani?
The question I'm asking you, have you seen Jesus as he, as who?
Muulize jirani wako, unaitwa nani?
Ask your neighbor, what is your name?
Unaweza kupewa jina mzuri ambayo walikuwa wanatupa wakati tulikuwa kanisa ya chama, wanakuambia tukupe jina ya kiroho, ndio wanakupanga Yusufu, wanakupanga malaika, wanakupanga Maria.
You can be given a name, a good name, which you are given. They used to give us name. Can you give you a spiritual name? They give you Joseph. They give you an angel. They give you Mary.
Sasa Maria alikuwa bikira, wewe walikupanga Maria, umebadilisha wanaume wangapi?
Now, Mary was virgin. You are given a name Mary. How many men are you operating with?
Wamekupa jina lakini hauishi kulingana jina.
They give you a name, but you don't live according to that name.
Wamekupa jina Yusufu.
You have been given a name Joseph.
Yusufu alisimama kwa mke wa Potifa.
Joseph stood.
We umeangushwa mara ngapi? Eh? Yes, nipe me.
Amen.
Nipe mene.
Say amen.
Nipe me.
Say amen.
Jina umepewa lakini hauishi kulingana jina.
Name. You have been given, but you don't live according to that name.
Anaobadilisha jina, anaobariki jina ni Yesu Kristo.
Whoever changes the name, whoever blesses is Jesus Christ.
Ukimupa njia, ukimtafuta, atakuonekania, atakuonekania, atabadilisha jina lako, atabadilisha maisha yako.
When you give him a way, when you seek him, he'll be seen by you. He'll be seen by you. He will change your name. He will change your life.
Shout fire.
Say fire.
Angalia, huyu mtu alikuwa na cheo, alikuwa na pesa,
Now look, this person had a title, had money, was rich.
engemuuza Yesu,
If we could solve Jesus, he could have bribed Jesus.
engempea pesa, engepea mitume, mchukua pesa ili nionana na huyu jamaa, kwa sababu Yesu alikuwa anatafuta pesa.
He could have given their disciples, take this money so that I can meet with Jesus. Because Jesus was looking for money.
Huduma Yesu alikuwa anafanya makrusade, inatakiwa pesa.
The ministry was doing crusades. He's supposed to have money.
Anaenda vijiji na miji, inaomba pesa, analisha watu, inaomba pesa.
He went to villages to villages, requesting to have money. He was feeding many people. He's requested to have money.
Lakini Zakayo hakuona pesa na maana.
But Zacchaeus never looked upon his money.
Pesa imefanya watu wengi viburi.
Money has made many people to have pride.
Usiponipa amen hakuna shida, mimi nitahubiri.
When you don't say amen, no problem. I'll continue preaching.
Nitahubiri tu. Pesa imefanya watu wengi kiburi.
Money has made many people.
Masomo imepewa watu wengi kiburi.
Education has made many people to have pride.
Kwa kuja kwa Yesu Kristo, eh?
To come to Jesus.
Mwingine ngoja nitagusa mahali. Unakuja saa 7, saa 6, saa 5 na unataka ibada iishe saa 6.
I'll touch some. You are coming almost midday. You come at 10. And you want the service to end
Amen.
after 2 hours.
Unataka kuwa kama Zacchaeus?
Do you want to be like Zacchaeus?
Unataka kuwa Zakayo?
You want to be like Zacchaeus?
Yesu aingie kwa nyumba yako ambaye ni miili zetu, akule na wewe, aishi na wewe, akuhubirie.
Jesus to enter in your house, which is our bodies, to eat with you, to live with you, to preach to you what you can do so as to inherit the kingdom of God.
Ni nini utafanya ili urithi ufalme wa Mungu? Ondoa kiburi, shuka, usiangalie miaka unayo, usiangalie cheo unayo, usiangalie urefu, usiangalie majina.
Take away pride. Lower yourself. Don't look upon the age you have. Don't look upon the title you have. Don't look upon how tall you are. Don't look upon the name that you are given.
Nipeme
Say amen.
Zakayo,
Zacchaeus.
Zakayo ingekuwa na uwezo ya kuambia maskari msimamishe hawa watu ili mimi nionana na Yesu, lakini kiburi.
Zacchaeus. He could be able to tell the soldiers, stop these people for me to meet with Jesus. But pride.
Acha nikwambie kwa njia nyingine, Pastor Dudu hataki kata midomo, kata midomo
Let me tell you, in other words, Pastor Dudu does not want, you need to cut your mouth.
inaitwa nini? Ha? Zipo. Ha? Rushwa. Manake vile uko hapa wewe mubaya, sasa unanipa, unanyonga pesa, hautaki maombi.
Don't want prayers.
Papa, chukua pesa unaniombea, au kuja ibada unanipa pesa.
Take this man then pray for me. You don't come to service.
Acha nikwambie, itaikula, like itaikula shida.
Let me, I'll eat the money. I'll eat the money. The problem, when Jesus examines this person, the pride because you have money, bring it, I'll eat.
Yesu anapoangalia huyu mtu ni kiburi ya hiyo pesa unayo, leta tu mimi naikula. Niliita juzi hapa, wala hawakukuwa kwa maombi, wajiunganisha kwa maombi, si ni hivyo?
I called here previous day, those who are not in prayer, to connect themselves in prayer. Is it so?
Watu wakajiunganisha,
People connected themselves.
mtihani.
It was a test.
Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu una pesa, lakini kwa Yesu Kristo tunabeba pesa tunaweka nyuma, tunabeba cheo tunaweka nyuma, tunabeba miaka tunaweka nyuma, tunabeba urembo tunaweka nyuma.
Praise the name of the Lord. Because you have money, but to Jesus Christ, we carry our money, we put aside, we put our title aside, we put our age aside, we carry our beauty aside.
Heri tutusiwe, lakini tukue mstari wa mbele.
It's better we abuse, but to be in the forefront.
Ijapo ni maombi tuko, ijapo ni mafungo tuko, ijapo ni kukesha iko, ijapo ni kutoa tuiko, kwa sababu ya Yesu ataona maisha yetu.
It is prayer we are there, fasting we are there, watch overnight we are there, to give we are there. Because of Jesus, he look upon our lives. Amen.
Mwaka huu mwezi wa pili umekuja ibada mara ngapi?
This year, the month of February, how many times have you been attending the service?
Amen.
Amen.
Kuna watu na majina lakini hawaishi kulingana na majina.
There are people with titles. They don't live according to their names.
Wewe ni mwana wa Mungu, eh?
You are the son of God.
Auishi kama mwana wa Mungu.
You don't live like a son of God.
Kama niko mwana wa Mungu, ninaishi kulingana Baba, kwa sababu usiku na mchana niko pamoja na yeye.
If I'm the son of God, I live according to the Father. Day and night, I'm together with him.
Usitafuta amani kwa watu, tafuta amani kwa Mungu.
Don't look for peace from people. Seek peace from God himself. Amen.
Ukijitambua una kitu, watu ni vizuizi, watu ni vikwazo.
When you recognize you have something, people are hindrance to you. People are obstacle and discouragement.
Kama unajua huyu mwanaume ni nani, achana na watu.
If you know the man I have, leave people alone.
Ambia jirani wako ninaachana nao.
Tell your neighbor, I'm leaving people aside.
Unajua papa, tumekuwa busy sana siku hizi, mambo ya kazi.
You know, Papa, we have been busy. The issues of job,
Unaona,
you see,
nilijaribu siku ile kufunga maombi,
I tried to fast,
lakini nikafika saa 7, saa 8, saa 9 nikasikia vitu vinanipanda, lakini na uhakika unaniombea.
but when it reached at lunchtime, I felt things running in my body, but I'm sure you are praying for me.
Yes, nakuombea.
I'm praying for you.
Hello?
Hello?
Hapana, tuko wote kanisani.
No. We are all in church.
Kila mtu ana jina lake.
Everybody has got his name.
Pastor Dudu ana jina lake. Wewe unaitwa nani?
Pastor Dudu has his name. What is your name?
Wewe unaitwa nani?
What is your name?
Tuko katika meli, tuko katika safina.
We are in the ark. We are in the ark.
Ni nani ambaye watatuma?
Who can be sent out?
Kwa sababu wewe ni reserve ya Mungu.
Because you are the reserve of God.
Huku wa alama ama huku ya chakula.
Are you for the mark or are you to feed the servants of God?
Haijalishi wanaonidharau, haijalishi wanaonikataa, haijalishi wanaonipiga mawe, lakini Mungu atanitumia kwa sababu mimi ni chombo alichoweka kwa wakati wake.
It doesn't matter those who despise you. It doesn't matter those who reject you. It doesn't matter those who stone me. But God will use me because I'm the vessel which he reserved for the coming season. Amen.
Unaitwa nani?
What is your name?
Nani amebarikiwa?
Who is blessed?
Sinisimamie hapo.
Can we stop from there?
Ninaona tu hata kuleta hivi vitu sita Havitakusaidia hapa, si umeshabarikiwa?
I've seen to present the 6 items. We never help you, already blessed.
Kwa sababu nikiongeze vitu vingine si utaharibika tu.
When I add more, you'll keep on forgetting others.
Eh? Eh? Niweke vitu sita, si mtachoka sasa. Naona hapo watu hawajalala, nikiweke sita hapo watu wataanza kulala. Na wale wanalalaka najua hawajalala. Wale wanalalaka waweka mkono juu nijue kwamba ninaongea ukweli. Unalalaka tu Jumapili kanisa, lakini leo haujalala. Weka mkono juu. Aha, ninaona hapo Emmanuel kweli. Njoo mama Marco kabisa, engekataa mimi ningemshonta. Ule anakuwaka nayo kama mko naye karibu anakutumbukiza, hakuna roho mzuri.
Amen.
Kama ulalaki ikaa pamoja na yeye utalala. Kama kuna machungu mwingine, si wewe aweke mkono juu kwa nini? Ha? Hey, unaona njoo Zashe alikuwa anajitokeza. Weka mkono juu ile pepo ikuache. Unajua ni
Amen.